Likizo.
Watu wamezoea kukiwa kuna taharuki au habari ambayo labda inaweza ikawa inahusishwa na kinachoelezwa tofauti na likizo, lazima utwiti.
Na namsahau huyu jamaa, kumbe yupo.
Wewe unaamini kwamba yuko likizo?
Sijafuatilia kwa kweli.
Kwa utaalamu wako na maono yako, unaona ni likizo kweli ama yuko mahali anaumwa kama inavyoelezwa?
Yaani nimekuwa na mambo yangu binafsi mengi na shughuli za chama, shughuli zangu, yani sijamzingatia. Sio mtu nayemtilia maanani sana kujua yuko wapi, anaenda wapi, sio mtu nayemtilia maanani sana, ila najua tu mara ya mwisho aliita mashindano ya pikipiki hapa na nilipata taarifa watu wengi wakaumia na kufariki. Baada ya hapo sio mtu nayemfuatilia taarifa. Kama umenifuatilia na sifanye makusudi, hana umuhimu.
Unatazama Global TV.
Yani na wasahau yeye na Gambo.
Sasa hapo kwa Gambo alikuwa anatajwa kama anahusika na kutokuonekana kwake. Wewe unaamini katika yale maandishi yanayoandikwa kwamba ni kweli anahusika?
Kaka, siwezi wala kuliongelea hilo jambo brother, kwa sababu sio jambo nalolifuatilia wala sio jambo nalolizingatia wala sio jambo nalolifikiria wala sio jambo yani kabisa, wala sio na pretend yani, wala ya, I don't see it.
Unatazama Global TV.
Naona tu ni yani kabisa yani, na sijui imekuwa too natural kwamba I don't care about these two boys kabisa. Yani sijui wanafanya nini, wanaendeleaje, ila najua tu mimi wanafahamu tu kwamba ni wafungwa watarajiwa wako nje basi, lakini sifuatilii mambo yao kwa kweli, siko fichi korumba.
Unatazama Global TV.
Okay, mheshimiwa, katika hali ya kawaida, yani jamii unajua inaamini pia kutoka kwako, sio kwa sababu ulishawahi kuwa mbunge, ila ni kwa sababu ulishawahi kuongea baadhi ya vitu vikatokea kweli. Na umekuwa pia ni muumini wa mashinikizo ya watu wasipoonekana kutaka wafahamike wako wapi, au vyombo vinavyohusika vieleze hao watu wako wapi. Sasa katika hili na mtu yupo katika mkoa ambao wewe ulishawahi kuwa mbunge, inaleta mashaka kukaa kimya.
Unatazama Global TV.
Nakwambia sijafuatilia hili jambo. Si, yani labda ni sasa hivi ni sasa nikupe story za kule kijijini kwetu kule Mronga Machame kwamba utakuwa very unaware. Kwa hiyo Makonda akipotea mimi siwezi kumtafuta.
Unatazama Global TV.
Makonda akipotea mimi siwezi kumtafuta. Makonda akipotea wala siwezi kumtafuta. Nafikiri hiyo ni sababu mojawapo kwa nini hata sifuatilii. Kwa hiyo haonekani. Mkuu wa mkoa anapoteaje bana? Mkuu wa mkoa anapoteaje rafiki yangu? Mkuu wa mkoa anapotea, amekuwa sindano rungu. Na nafikiri sasa kama Makonda anapotea maana yake wa kuulizwa ni rais. Mkuu wa mkoa anapoteaje bana? Sasa anaumwa aumwi, ni drama sio drama, is none of my business. Lakini ni mtu ambaye asipoonekana sijisikii vibaya, akionekana sijisikii vibaya, hata sijisikii vizuri. Yani sio mtu nayemzingatia.
Unatazama Global TV.
Yani na sifanyi kupretend kama nilivyosema, nawasahau, nawaona ni watu irrelevant, ni watu ambao hawana discipline, ni watu ambao wana nidhamu ya kazi, ni mtu ambaye hakustahili kuwa na nafasi yote hata ubalozi wa nyumba kumi kumi wa chama. Kwa simzingatii, ila nakuwaga disappointed na watu wa aina hiyo kuendelea kuwa viongozi wa serikali. Kwa sababu amepotea hajapotea, it's really none of my business. It's really none of my business kwa sababu hata alipofukuzwa, alipoondolewa kwenye ukuu wa mkoa na Magufuli, sikujua alikuwa anaishi wapi, sikujua alikuwa wapi. Sasa haonekani, inakuwaje biashara yangu hapa Arusha?
Unatazama Global TV.
Kama haonekani, anaumwa kimpango wake, ameenda kuoa mke mwingine kimpango wake, ameenda likizo, it's none of my business of course.
Wanaarusha wanashindwa kufanya shughuli zingine labda, ndio maana.
Hapana, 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 hapana.
Tunaendelea na maisha, watu wanakula bata, life inaendelea, wanashindwaje? Kwani yeye ni nani? Yeye ni oxygen? Kwa maisha yanaendelea bwana. Wewe unaona umenipigia simu tunaongea. Arusha tunaendelea vizuri tu.
Kwamba pengo lake kwa ambao wako nje ya Arusha walitazame kwamba lipo halipo.
Ana pengo gani? Anaweza akaweka pengo Arusha? Mambo gani umeanza ziada? Au naona anataka kwenda Motoki? Pengo gani?
Wanasema alichangamsha mji kwa kipindi alichokuwepo hapo wiki mbili hizo.
Basi uangalie katuni watu wa Arusha kama wanafikiri alichangamsha mji na sasa wanaona mji umepoa. Of course ni mtu ambaye kwa kweli ana drama na drama nyingi na zinasaidia kukiwa stress kama wanataka kuangalia drama. Sasa mimi nashauri tu kama wanafikiri wana miss drama, watafute channel za katuni, watu waangalie channel za katuni, lakini kuchangamsha, anachangamsha nini? Unaita wazee, unaandika majina kwamba utawapa matibabu, afu at the end of the day hakuna hata mmoja anayepewa matibabu. Huko ni kuchangamsha?
Unatazama Global TV.
Ni sanaa sanaa tu, Ni sanaa sanaa tu ambazo hazina msingi na hujawahi kusikia mimi nimeziongelea hizo sanaa kwa sababu zinasaidia opposition. Unaleta watu, unawakusanya watu, ukionaga ndoa za suluhisho za runway au kesi za zilizoko mahakamani zinatolewa kusikilizwa kwenye mabaraza ambayo ni non concern. Kwa hiyo wakiwa wanamisi watu wa Arusha watakuwa wamemisi maigizo. Maigizo kama vile kuitisha mashindano ya pikipiki bila kufata utaratibu, bila kufata procedures.
Unatazama Global TV.
Ushaona wapi wewe pikipiki ya aina ya Toyo ama Sunlag inaenda kwenye mashindano na watoto wa watu wameenda kufa? Watu wa Arusha wanaweza wakamisi, yaani wana uchungu. Kuna vijana juzi wamekufa kwa sababu ya uzembe, na unajiuliza kwa nini trafiki ama polisi waliruhusu.
Unatazama Global TV.
Mashindano ya motorbike duniani ni mashindano extreme dangerous vulnerable, ambapo mishe kuhudhuria mashindano fulani Kampala, kuanzia pikipiki, kuanzia kitendea kazi, yani pikipiki inayohusika kwenye mashindano, kuanzia shock up zake, tairi zake, model yake. This is a concern ya mashindano. Training ya wale watu wanaokwenda kwenye mashindano, wameparticipate mara ngapi, wamekuwa kwenye mashindano mara ngapi, certificate kwamba wao ni sports motorbike.
Unatazama Global TV.
Sasa vitu kama hivyo mtu akishindwa kuzingatia, afu baadaye watu watoka kwenye mashindano, watu wanakufa, wanafanya nini, unatarajia kabisa uzembe kama huo ni murder case. Hiyo ni murder brother, hiyo ni murder kwamba umekusanya watu bila kufuata utaratibu, na wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Watoto watu wameenda kufa, wameenda kuvunjika vunjika huko wakati wanatoka kwenye mashindano wengine huko. Sasa watu wakimisi kama hivyo hawamisi kwa heri, wanamisi kwa uchungu. Unakusanya watu ofisi yako, maelfu ya watu, unawaambia utawapatia matibabu, uongo. Unaenda hapo uongo mtupu. Unaenda wazee wangapi wako pale Mount Meru, watu wangapi wako Mount Meru hawana msaada? Michango mingapi kila siku akina Godwin Malisa wanafanya, watu wakiwa Muhimbili wako serious kwenye condition serious. Unaona mpaka Rais Samia ana intervene kuchangia watu. Mara ngapi umemwona Rais Samia wewe akisaidia watu, akisaidia michango mbalimbali, amemsaidia hata sisi Professor J amesaidia watu mbalimbali. Mimi nafahamu amesaidia watu mbalimbali sana, naona kwa sababu ya matibabu. Sasa kama kuona matibabu ya rais kwenye Pilant Hospital, rais hazijui mpaka rais akatoa donation. Rais anajua crisis ya masuala ya afya katika nchi, na ndio maana hata yeye anavyofuatwa kwa ajili ya msaada, kuna wakati unaona ana stretch hands, ananyoosha mkono kusaidia watu. Sasa unaona zile alikuwa anafanya hapa ni mbwembwe. Unaita migogoro ya ardhi kwenye ofisi yako, ama migogoro ya ndoa. Ndoa nane kwambia ndoa inasuluhishiwa kwenye microphone. So this is a drama ambavyo ni vitu ambavyo utarajii kiongozi anayefikiri, anayewaza, mwenye utulivu, akawa na drama kama hizi. Kwa kama watu wanamisi sasa nikisema kama watu wanamisi, sijui hata kama wanamisi maigizo.
Unatazama Global TV.
Maigizo ambayo yana athari kubwa, yana athari na athara kubwa sana katika mkoa wa Arusha. Makonda astahili kuwa hata balozi wa nyumba kumi kumi. Ana quality ya kuwa kiongozi kabisa.
Mheshimiwa Lema, kama wakuu wa mikoa wengi wanaenda likizo alafu watu hawawaulizii, hawajali uwepo wao, kutokuwepo kwao, yeye watu wanajali, sio moja kati ya vipimo kwamba anachokifanya watu wanakifuatilia na kunufaika nacho?
Kuna vijana wamefanya rape hivi karibu, wamemrape mwanamke hivi karibuni, msichana mmoja mdogo kwa Dar es Salaam. Watu wanafuatilia na hiyo issue iko viral sana. Hao watu ni muhimu. Unaweza ukawa muhimu katika, unaweza ukajulikana ama ukawa popular katika misingi mbalimbali. Hata wauni huwa wanakuwa mashuhuri. Umashuhuri unazingatia wewe ni mashuhuri katika mambo gani? Mema ya msingi yanayobariki, yanamtukuza Mungu, ama wewe unakuwa ni mashuhuri katika masuala ya aina gani? Sasa watu kuna wakuu wa mikoa wengi nchi hii, wako wengi na wanafanya kazi zao na usikizi drama.
Unatazama Global TV.
Kunasema watu wenye mashauri yote yaliyokuwa mahakamani waje hapa. Brother, katika masuala, katika utaratibu wa utawala wa sheria, mkuu wa mkoa unawezaje ukaendesha masuala yaliyoko mahakamani? Unawezaje ukaintervene kwenye masuala ambayo yako before the court? Hasa vitu kama hivi ambavyo ni drama drama, na bahati mbaya unakutana kuna kundi la watu wengi wanafikiri wamekosa matumaini. CCM imeua matumaini kwa watu wengi sana, watu wengi hawapati haki, wanafikiri pengine labda huyu mtu anaweza akatusemea. Nipo ushuhuda wa mtu mmoja, nipo ushuhuda wa watu 10 wazee walioandikishwa. Sisi tulituma, kuna wazee wetu wa Chadema walikuwa kule, wengine wana sukari wala nini. Wanashangaa kwamba tutapatia matibabu. Wewe utampeleka hospitali gani? Muhimbili watu wanalala chini brother. Muhimbili watu wanalala chini, nimesema hapo kwamba kwa hiyo kwamba watu wanamisi maigizo. Watu wanamisi maigizo. Bwana, mbona hakuna drama tena wiki hii? Hakuna drama. Watu wanamisi maigizo. Na Mazingaombwe, umekumbuka shule ya msingi tulivyokuwa tunakwenda kwa Paul Mabula. Watu wanamisi Mazingaombwe, wanamisi Paul Mabula, mambo ya styles kama za kina Paul Mabula. Lakini si kweli kwamba kuna jambo muhimu. Hakuna leadership pale brother, hakuna leadership pale.
Unatazama Global TV.
Mwisho kabisa sasa, atakaporudi katika nafasi yake kama kweli yuko likizo, una lipi la kumwambia ili iwe heri sasa kwa wakazi wa Arusha?
Yaani mimi namwambia sasa, mimi nimwambia kitu gani?
Yaani unamshauri nini afanye kwa faida ya wananchi
Afanye nini kama nini yeye?
kwa nafasi yake kama mkuu wa mkoa?
Akatembelee magereza huko aone hali zake zinaendeleaje, na aendelee kufanya maigizo, aendelee kufanya maigizo ikiwezekana katika majimbo yote ya mkoa wa Arusha, kwa sababu inaonekana maigizo yake pia yanatusaidia sana sisi kukifahamu Chama cha Mapinduzi jinsi ambavyo kimeshindwa kuongoza nchi. Tunaona wagonjwa wengi wasiopata matibabu wakiitwa, tunaona migogoro mingi ya ardhi, tunaona nini. Hiyo yote ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kiko madarakani. Kwa hiyo akiendelea kufanya drama za aina hiyo zinatusaidia sana sisi kutengeneza sera mbadala kama chama katika siku za usoni. Asante Kuruma.
Nashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.